Wajaat sakratul mauti bil haqi, jua mauti yatakujia kwa haki. Sasa usijisahaulishe ndugu yangu, usijisahaulishe, usijisahaulishe. Anasema Imamu Al-Ghazali, namalizia kwa maneno haya. Imamu Al-Ghazali anasema nafsi imezungumzwa, inna nafsa la amaratun bisu, sio nafsi ni yenye kumlisha mambo maovu, na hii nafsi amara bisu huwa haina sifa ya kupenda kheri yenyewe tu, automatic haina sifa ya kupenda kheri. Sasa Imamu Al-Ghazali anasema ukiwa na hii nafsi ni sawa sawa umefunga shingo yako kamba, ukamfunga na mbwa, ndio anakuongoza mbwa. Mbwa anakupeleka hapa majalalani, kwenye sehemu chafu. Na nafsi amara bisu ni zile nafsi ambazo zina ushari ushari, ushirikina wao, mambo mabaya mabaya tu, yani wewe mambo mabaya unayajua. Kwa hivyo Mungu atujalie tuwe na nafsi mutumainna, sio? Siku yake tunaambiwa Mwenyezi Mungu amekuridhia, basi ingia katika fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yani tusikie hayo maneno tunaambiwa. Allah atujalie ikhlas, atujalie uchamungu na mwisho uliokuwa mwema, atuepushe na mabalaa, atujalie mema tuyafuate na mabaya tuyaache, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuweza kuyaacha hayo bila msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.